Hi guys, welcome to my channel. In case you're new here, please consider to subscribe, like, share and comment. Comment hapo chini chochote unachojisikia kuuliza maswali au vyovyote unavyotaka kufahamu kuhusu channel hii. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in au kuniona hapa, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ambacho utakao kufanya kabla hujaangalia video hii mpaka mwisho, ubonyeze hayo maneno hapo yaliyoandikwa subscribe kama hujawahi kufanya hivyo. Lakini kama ulishawahi kufanya hivyo, usiguse tena. Gusa hiyo subscribe hapo, alafu mwisho bonyeza hicho kikengele ili kila ninapoweka video hapa uendelee kuniona na kujifunza vitu mbalimbali. Mimi nimekuwa nikiongelea vitu vingi hapa kuhusu kupata watu kazi ughaibuni, kusafiri, vipi wanaishi kule wakifika, changamoto zikoje, mafanikio yakoje, tabu zikoje, kwa sababu kila unapokwenda kutafuta sehemu maisha au kazi au chochote kile, lazima changamoto utakutana nazo. Kwa hiyo usitegemee tu vile unavyotaka kusafiri hakuna changamoto zozote ambazo unakutana nazo. Hicho kitu ni hapana. Hata kama upo kwenye nchi yako, changamoto unakutana nazo kwenye chochote ambacho unachofanya. Labda changamoto huwezi kukutana nayo, labda ukiwa umelala tu huwezi kukuta changamoto yoyote, na hapo changamoto utakuta kwa sababu utachoka, si ndio? Nawapenda sana na wajali. Leo napenda kuwatakia Eid Mubarak. Video yangu ya kwanza kabisa leo kupitia mwezi huu uliokuwa mwezi wa Ramadhani, na leo tunasherehekea Eid. Wale wote ambao tulikuwa pamoja kwenye mambo mbalimbali hapa, unaniwishi Ramadhani Mubarak na nini, na mimi nawatakia Eid Mubarak vile vile. Msherehekee salama popote pale mlipo. Usijisikie vibaya wewe ambao unasema oh, mimi sijanunuliwa nguo, mimi sijafanya hivi, mimi. Cha kwanza ambacho utakao kushukuru, uko hai na unapumua kama hivi. Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Nguo ni kitu tu ambacho unaweza kuvaa siku yoyote, hata kama sio siku ya Eid, siku nyingine unaweza ukavaa. Je, kama ukipata nguo alafu kawa upo kitandani utajisikiaje? Lakini ukiwa huna nguo lakini una amani, unapumua kama hivi, usijali vitu vidogo vya kuhusu nguo. Naona sijanunuliwa nguo, naona sijafanywa hivi, naona sijafanywa kile. Shukuru Mungu kwa huo uhai ambao Mungu amekupa. Hujalipia, hujafanya chochote na uko hai. Kuna mtu yuko hospitalini sasa hivi anatamani apate kupumua kama hivyo unavyopumua wewe, lakini imeshindikana kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo cha muhimu tunatakiwa kushukuru ni uhai uliokuwa nao, uzima uliokuwa nao ni kitu cha muhimu sana. Nguo na nini, vitu vyote ni vya kupita hivyo, vyote ni vya kupita. Ushukuru Mungu kupitia uhai uliokuwa nao. Asante sana kwa wale wote ambao mmeendelea kuwa nami tangu siku ya kwanza mpaka leo. Nawapenda na wajali na wathamini sana. Hii imekuwa ndo kauli yangu ya kila siku hapa kuambieni kuwa nawathamini, ndio maana nawaletea habari ambazo zinakuwa njema kabisa na kutia moyo wewe ambaye unasema mimi unajua nimekuja nimetafuta kazi lakini mpaka sasa sijapata, mpaka sasa hivi naona changamoto. Na kutia moyo na kwambia usijali, kila kitu ambacho ni kizuri kinakuja kwa taratibu na wakati wake. Wakati ukifika utapata kazi, usijali. Sasa hivi tumemaliza Ramadhani, tupo kwenye Eid kama hivi leo tunasherehekea. Baada ya hapa sasa tunapeana ma opportunity ya kazi na kazi na kazi, mabiashara na nini yote tunapeana hapa, changamoto zote nini tunapeana hapa, alafu tunatatua wote kwa pamoja. Vipi lakini mko poa kote pale mliko? Mko freshi? Nadhani wote pale. Sitaki kuwataja majina wale watu ambao kuna watu ambao nataka niwataje hapa lakini siwezi kuwataja. Asante sana, nawapenda. Endelea kuangalia video zinazofuata mpaka mwisho ili ujifunze vitu vingi zaidi vinavyowekwa hapa. Kwa wale wote ambao wako ughaibuni, najua mnapitia changamoto kubwa, kazi, unasema sasa hivi naona kazi zimezidi, sijui zimekuwa hivi, ni kwa sababu tu ya sikukuu. Usijali, usikate tamaa kwa hicho kidogo ambacho unapitia sasa hivi, hata kama ni kikubwa, lakini usikate tamaa. Kumbuka kazi umeitafuta kwa tabu sana, kwa tabu sana. Kile ukitaka kukata tamaa, kumbuka jinsi kazi ulivyoitafuta kwa tabu alafu ukaipata. Kwa hiyo usianze kukumbuka kuwa oh, manake naona sijui na nini na nini. Shetani anakurudisha nyuma kuwa uache kazi ili urudi kule ambako ulikuwa unahangaika mwanzo. Kwa hiyo usikate tamaa. Naomba Ibilisi asikurudishe nyuma, asianze kuambia mara oh sijui na nini, bora urudi, bora sijui ufanye hivi na hivi. Kataa. Pambana kwenye kazi, jua hizo ni changamoto ambazo wewe unapitia. Acha kukata tamaa kupitia nguo ya sikukuu. Uzima ni kitu cha muhimu kuliko hiyo nguo.